Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Niwape pole, niwape pole wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa chama wa taifa wa miaka 10 wa zamani. Niwape pole wana CCM kwa hilo. Niwape pole wa Tanzania kwa kuondokewa na rais wao na mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu kwa miaka 10. Huu msiba huu ni wetu sote, sio wa CCM peke yao, sio wa Rais Magufuli, na yeye nimpe pole vile vile, lakini sio wa kwake peke yake, ni msiba wetu sote. Na kwa sababu ni msiba wetu sote, kesho kama Mungu akijalia, basi tumsindikize tukaungane na Watanzania wenzetu kutoa heshima zetu za mwisho kwa Mzee Mkapa. Rais Mkapa ni rais wa kwanza wa Tanzania ya vyama vingi. Uchaguzi wetu wa kwanza na damu ya Wabelgiji, operesheni 7. Niwashukuru na hao wote ambao waliniwezesha na wameniwezesha kusimama mbele yenu leo kwa kunitolea damu. Nasikia nyie mliambiwa ni marufuku kujitolea damu. Wakenya walipanga foleni wakanitolea damu, Wabelgiji walinitolea damu, na wengine walinitolea pesa na kila aina ya msaada. Nimetibiwa na Watanzania na Wakenya na Wabelgiji na raia wa ulimwengu huu. Niwashukuru wote na Mungu awabariki sana. Nadhani kama kuna unaweza ukailinganisha na habari ya kwenye Biblia, ukiacha ile ya yule Msamaria mwema, yule bwana aliyepigwa na vibaka alafu watu wema wakawa wanampita pita pembeni. Mimi nimetibiwa, nimeokolewa na Wasamaria wema wa nchi hii na wa Kenya na wa Ulaya na kila mahali. Niwashukuru wote. Naomba nizungumze la tatu. Nilisema sitawaweka sana. La tatu ni la familia yangu. Mzee Alute yuko hapa, amekuja kushiriki na sisi. Naomba uje pengine na wakuone na wewe bwana. Umekuwa ndio mzee wa boma, inabidi huyu ndiye
Nimeanza kuchechemea.
pole. Huyu ndiye Bwana Alute Mughwai, wakili wa kujitegemea wa miaka mingi sana wa Arusha, kaka yangu mkubwa, wa pili kwenye boma la Mzee Lissu, lakini sasa yeye ndio mzee wa boma. Na tangu haya yameanza ametuunganisha, amekuwa mzee wa boma kweli kweli. Na leo nimeona amekuja na ukoo wake hapa.
Wako wengi, tukianza kuwasimamisha itafika usiku, ila wananisikia na walioko Mahambe na kwingineko nao wasikie. Nimshukuru kaka yangu kwa niaba ya familia yetu.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.